Kwa ushirikiano wa viongozi na mafundi wa Williamson Diamonds kutengeneza gari la zimamoto na uokoaji mkoa wa Shinyanga ni msaada ambao umeipunguzia serikali gharama, lakini mgodi umesaidia kuokoa maisha ya watu na mali kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Nikirudi nyuma kidogo kwa upande wa wananchi na matukio sasa, tumepata gari lakini wakati gari la zimamoto hili ambalo tunaliona hapa mbele yetu lilipokuwa kwenye matengenezo, tuliitikia miito yote ya matukio ya moto na maokozi kwa kutumia gari ndogo aina ya Isuzu 1000 na ushirikiano wa magari makubwa ya zimamoto kutoka kampuni ya Gaki, kutoka Jeshi la Wananchi Kizumbi, kampuni ya Gaki Investment Limited na kiwanda cha Jambo. Kwa sasa hivi siku hii ya leo kwenye tukio hili ambalo linaendelea tunakabidhiwa gari la zimamoto na uokoaji la mkoa wa Shinyanga. Wito wangu kwa wananchi, kwanza ni wanachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa mapema ili na sisi tuweze kufika kwenye matukio mapema, lakini pia waonyeshe ushirikiano. Kuonyesha ushirikiano maana yake ni kutoa maelezo sahihi ya eneo la tukio ili tusipotee na kupoteza muda mrefu hapo njiani tukiwa tunatafuta tukio liko wapi. Lakini lingine, ninawaasa wananchi watumie namba yetu ya 114 kwa kutoa taarifa za matukio ya kweli na wala sio ya uongo. Kwa sababu hiki chombo unapotoa taarifa ya uongo, sisi tunapoanza safari ya kwenda kuelekea kwenye tukio, maana yake tunakuwa na spidi hapo njiani tunaweza tukahatarisha maisha ya wanaotumia barabara, za magari, watembea kwa mguu. Lakini pia niongee labda na waendesha bodaboda, watumia barabara, baiskeli na magari kwa ujumla. Unaposikia au kuona gari la zimamoto linaenda kwenye tukio, wapishe, kwa sababu gari la zimamoto wakati linakwenda kwenye tukio lina viashiria. Kiashiria cha kwanza ni beacon, zile taa pale juu mnazoziona za blue, lakini kiashiria kingine ni king'ora, kiashiria kingine ni kuwasha full light. Hivyo wanapoona wakiwa mbali, kwa sababu beacon zile au taa maana yake ni kwa ajili ya kuona mbali. Kwa hiyo wanapoona tu wapishe barabara, wakae pembeni ili gari lielekee wahi kwenye tukio lolote lile ambalo tumeitwa aidha la maokozi au la kuzima moto.
Naitwa Bwana Said Salum Nyasuka, ni fundi wa gereji hapa Mwadui Williamson Diamonds. Gari ya fire ilikuja tarehe 1 mwezi wa 6 na ikaisha tarehe 1 mwezi wa 9. Gari ilikuja na hali ilikuwa imepata ajali, ilikuwa imebomoka kabini ya mbele, tenki la nyuma, ilikuwa na mazingira sio mazuri. Lakini ilipofika hapa tulitathmini, anza kuitengeneza, matengenezo ambayo yalichukua karibia mwezi mmoja na nusu. Gharama za utengenezaji imetumia karibia milioni 21. Hali sasa hivi gari iko safi kabisa, iko tayari kwa kazi na tumefanya majaribio.
Matengenezo ya gari hili, kampuni imeweza kugawa muda wake kutengeneza hichi chombo cha moto kwa ajili ya Fire Shinyanga na kuendeleza kazi zake za kawaida za uzalishaji wa almasi. Kwa hiyo tunashukuru vile vile imetuletea mahusiano mazuri na kikosi cha Zimamoto Shinyanga, lakini tunashukuru kwamba tumeweza kumaliza kazi hii salama na tukiamini kwamba wenzetu wa Zimamoto Shinyanga watarejelea kwenye kazi zao za kila siku. Ni maombi yaliyoletwa na kamanda wa mkoa wa Zimamoto, lakini tunakufahamu kuwa tuna ushirikiano na serikali katika shughuli mbalimbali, lakini kwa kazi hii ilikuwa ni mpya na tulikubali na tunashukuru kwamba kutokana na uwezo na ujuzi wa watu wetu tuliweza kufanikisha, tumeweza kukamilisha kazi hii.
Pamoja na maombi kutoka kwa kamanda wa zimamoto wa mkoa wa Shinyanga, kampuni yoyote ambayo inawajibika haiwezi kaangalia uzalishaji peke yake, lakini ndio maana mwenzangu amesema kwamba tulipata muda wa kuweza kutengeneza mashine hii gari, katika maana kwamba lolote likitokea kwenye jamii, sisi ni sehemu ya jamii, ni lazima tuhusike, na tunaamini kwamba kama ulivyoona wiki zilizopita kuna matukio kadhaa yametokea ya moto hapa.
Jamaa, kama chombo kingekuwepo hiki salama, ingeweza kuzuia mambo mengi. Kwa hiyo sisi tunaona tunawajibika kwetu sisi kama kuzalisha almasi, lakini hatukai pembeni na kuacha jamii ikiwa na matatizo. Mambo madogo madogo ambayo tunaweza nao tunaweza tukayarekebisha.